Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku mpya ambayo Bwana ametupa tena katika siku hii ya leo tuweze kuiona, nasi tunambariki Mungu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha tena katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunao tafakari ambaye inayotoka katika kitabu kile cha Zaburi 99 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Jamani, huyu Mungu wa uweza, Mungu wa mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa, Mungu wa miungu, Mungu mwenye uweza, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ni Mungu anapotamalaki, anapojihudhurisha mahali, anapoonekana mahali, anapokuwepo mahali, mataifa yanatetemeka. Sasa hapa kuna neno ambalo nataka tuliangalie. Huyu Mungu mwenye uweza na mamlaka, ambaye ni Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa amani, Mungu mwenye mamlaka, anapokuwa ndani yako, nini kinatokea? Anapokaa ndani yako, nini kinatokea? Jamani, ifike mahali tuweze kumgrade Mungu kwenye grade yake. Tumuweke Mungu kwenye nafasi yake. Anasema kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 20, 21, nitaanzia hapo. No, nitaanzia 20. Anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi, huyo ni Yesu sasa, ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu, yeye aliye na amri zangu, maana amezishika, maana zakaa ndani yake, maana anazitenda, maana anaziishi. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, na nami nitampenda na kujidhihirisha kwake, na kujidhihirisha kwake. Ndio maana anasema Bwana ametamalaki, mataifa watetemeka. Ukizishika amri zake Yesu, ukiwa nazo, maana umezijua, umezitambua, sasa unazo, alafu unazishika, hold fast, mwovu adui asije akakunyang'anya. Ukazishika ili adui asije akakunyang'anya kwa mafundisho potofu. Ukazishika ili yule adui asije akakunyang'anya kupitia anasa za hapa duniani. Ukazishika yule adui asije akakunyang'anya kupitia vyote anavyodanganya navyo watu hapa duniani kwa macho ya damu na nyama. Ukazishika, usiziache. Katikati ya waovu ukazishika, katikati ya uovu ukazishika, katikati ya majaribu ukazishika, katikati ya taabu, dhiki, shida, adha ukazishika, katikati ya uonevu ukazishika, katikati ya njaa ukazishika, katikati ya kupungukiwa ukazishika, katikati ya kutokuwa nacho ukazishika, bila kujali una nini, ukazishika. Anasema yeye ndiye anipendaye. Hicho ndio kipimo cha kumpenda Mungu. Alafu anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unataka Yesu ajidhihirishe katika maisha yako? Unataka mataifa watetemeke wakikuona wewe? Hakaa basi katika amri zake, zijue amri zake, zishike amri zake. Katikati ya dhiki usimwache, katikati ya dhiki endelea kumkiri, katikati ya dhiki endelea kumtumaini, katikati ya dhiki usinungunike, katikati ya dhiki usilalamike, katikati ya dhiki usije ukaona kwamba amekuchukia wala amekuacha. Maana anasema huyo ndiye anayenipenda, na mimi ninapoona hivyo umeshika amri zangu hata kwenye misukosuko ambayo imekukuta, lakini bado nasema simuachi Yesu. Wamesema watakukata kichwa, unasema simuachi Yesu. Mathayo alisema simuachi Yesu, wakasema tutakuchuna ngozi, akasema simuachi Yesu. Wakaanza kumchuna ngozi, akasema simuachi Yesu. Wakachuna ngozi yake, akasema simuachi Yesu. Wakachuna ngozi yake yote, akasema simuachi Yesu. Paulo wakaweka kisu, upanga kisu kwenye shingo yake, akasema simuachi Yesu. Wakaeka chirrrr, wanaanza kukata, anasema simuachi, mpaka wakamalizana naye. Isaya wakamweka kichwa chini miguu juu, akasema hata hivyo simuachi Yesu. Wakasema hujaelewa somo wewe. Wakaleta msumeno ule wa kukata miti, wakasema sitamwacha Yesu, simwache Mungu wangu, Mungu aliyetabiri habari za Kristo Yesu anayekuja, simwachi. Mungu aliyetumia kinywa changu kusema habari zijazo, simwachi. Wakasema hujaelewa somo. Wakaanza krrr, mwingine upande huu, mwingine upande huu, wanakata ule msumeno kama wanavyokata mti. Krrr. Akasema simwachi Mungu. Wakampasua vipande viwili kama nusu kuku mnavyokulaga, nusu kuku 4500. Wakamkata Isaya kumuuza kwa shilingi 4500 kama tunavyouziwa nusu kuku 5000, 4500. Akasema simuachi Yesu. Ulipita wapi wewe mpaka ukamwacha Yesu? Wewe unataka mataifa yatetemeke mbele zako, lakini mbona unamwacha Yesu? Mbona unamwacha Yesu? Stefano akapigwa jiwe la kwanza, akasema simuachi Yesu. Akarushwa la pili, simuachi Yesu. Na Sauli akiwa ameshika nguo zake, maana alikuwa uchi. Walipomvua nguo alisema simuachi Yesu. Nilikuja bila nguo, nitarudi bila nguo. Sauli akachukua nguo zake akazishika, akiwa anatazama wanavyompiga mawe. Walipoanza kwa kasi, kwa sababu walipata hasira. Kwa nini huyu mtu hatangui kauli yake? Kwa nini huyu mtu hakiri kwamba hamtaki tena Yesu? Anasema simuachi Yesu. Wakaendelea, hasira inavyozidi ndivyo mawe mengi yaliendelea kutupwa pale. Akasema kabla mawe hayajanifunika yakawa kaburi langu. Akapaza sauti juu, akasema kabla mawe haya hayajakuwa kaburi langu, lazima niwe nimewasamehe watu hawa. Akamwambia Baba, wasamehe watu hawa, maana hawajui walitendalo. Unapita kwenye misukosuko gani wewe? Nini kinachokusibu hata unamwacha Yesu kwa upesi hivi? Hetu mchumba amekukataa, unamwacha Yesu. Leo kuna watu waliookoka wanakunywa sumu kwa sababu mchumba amemkataa. Hajamuoa hata hajakuwa mume wake. Anakunywa sumu. Una nini wewe? Nini kimekukuta wewe? Na siniseme kama Paulo alivyosema kwa Wagalatia. Mwanadamu, nani aliyekuroga? Wewe ambaye Mungu anasema mataifa yatatetemeka. Mataifa yatatetemeka. Mataifa yanatakiwa yatetemeke mbele zake muumba wao. Na muumba huyo anaishi ndani yako. Kwa nini wasitetemeke? Kwa nini mataifa yasitetemeke? Kwa nini wasitiishwe? Why? Yesu anasema nitajidhihirisha kwake mtu huyo. Nitajidhihirisha kwake mtu huyo.
Kujidhihirisha kwa Yesu kwako kutafanya mataifa yatetemeke. Kuonekana kwa Yesu kwako kutafanya mataifa yatetemeke. Udhihirisho wa miujiza katika maisha yako kutafanya mataifa yatetemeke. Watu walikimbilia kwa waganga zamani, lakini leo hata hao waganga wenyewe wanawaambia watu mpeleke kwa maombi. Mtu akiwa ameshindikana wanasema mpeleke kwenye maombi. Manake ni nini? Mataifa yanatetemeka mbele zake. Mataifa yanatambua kwamba yeye ni mponyaji. Mataifa yanatambua kwamba yeye ni Bwana. Mataifa yanatambua kwamba yeye ni mwenye nguvu. Wewe uliye ndani ya Kristo, yamekusibu yapi? Hata unanungunika? Wacha siku ya leo utambue ya kwamba wewe uliyempokea Yesu Kristo anapokaa ndani yako akajaa kwa wingi, mataifa hutetemeka mbele zake. Hutetemeka mbele zake. Na kwa sababu yuko ndani yako, hiyo favor utaipata wewe. Utaipata wewe uliyembeba. Punda alipata favor ya kukanyaga carpet, red carpet iliyotandikwa kwa kanga, leso. Yesu alimpanda punda akielekea anakotaka kwenda. Punda akapata favor. Kwata, kwata kwa majivuno, kwata, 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 anakanyaga juu ya leso za wanadamu walizotupa chini, kwamba Yesu Kristo apite hapo. Lakini nani aliyekanyaga? Ni punda. Na wewe uliyembeba Yesu ndani yako, kwa nini mataifa yasitetemeke? Kwa nini mataifa yasitetemeke? Wacha neno hili libebe uhai ndani ya maisha yetu. Wacha neno hili likabebe uhai ndani yetu sisi tuliokoka. Wacha Zaburi 99 mstari wa kwanza ikawe hai kwako na kwangu. Anasema ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Anapofurahiwa na wewe, akakaa juu ya kiti chake akifurahi, akiwa amekaa hivi ameshika kidevu chake akisema, mwangalie mwanangu Helena pale. Tazama jinsi anavyotembea kwa ajili yangu. Tazama jinsi anavyonitukuza kwa ajili yangu. Nchi inatikisika. Ti, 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 ti. Mungu amefurahi kwa ajili ya mwenye haki mmoja. Mungu amefurahi kwa ajili ya mtu mmoja. Dunia inatikisika. Ti, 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 ti. Mungu anafurahi kwa sababu Helena amekubali kukaa kwa ajili yake, kutenda kwa ajili yake. Mahali popote utakapokuwepo, ukakubali kufanya kwa ajili yake, ukakubali kumthibitisha, mahali hapo patatetemeka. Patatetemeshwaje? Watu wataingiwa na hofu ya Mungu. Mitume walipokanyaga hapa na pale wakihubiri neno la Kristo, kwa sababu Kristo alikaa ndani yao, ardhi ile ilitetemeka, ikawatapika wale walikuwa wamewashikilia adui. Watu wakakimbilia kwa Yesu, 3,000 wakakimbilia kwa Yesu, 5,000 wakakimbilia kwa Yesu. Nchi ilitetemeka kwa sababu mitume walimfanya Yesu akakaa chini akasema, what? Ndio hao wanafunzi wangu? Ndio huyu Paulo Petro alikataa akasema simjui, ndio huyu. Wa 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 wa. Anapofanya wa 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 wa, nchi na ti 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 ti. Mapepo yanatapika watu, mapepo yanaachia watu. Furahishe Bwana wako, furahishe Mungu wako. Nchi ikatikisike. Nchi ikitikisika, uweza wa Mungu utaonekana kupitia wewe. Nchi inatikiswa na mkono wa Bwana. Nchi inatikiswa, akipiga mguu wake nda, nchi inatikisika. Ikitikisika, inatikisikia mkononi mwako. Ikitikisika, inatikisikia mikononi mwako. Wow. Bwana Yesu ni mzuri. Na si atujaze huo uweza leo sasa, ili tuweze kuishi katika ushindi huo. Wacha tuombe. Tafakari yetu ya leo inatuingiza kwenye next level, utukufu mwingine. Kama ulikuwa unaishi kama mkimbizi ndani ya wokovu, tambua wewe ni mwana. Unaweza ukaitetemesha nchi kwa uweza wake. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Tumeishi chini ya kiwango kwa muda mrefu. Imefika wakati Bwana ukatuinue. Nyakati hizi ambazo unazo kwenda kuweka uweza wako ukajae, Nyakati hizi unazokwenda kuachilia nguvu zako, wacha zikaachiliwe kwetu. Yesu katende, Yesu kaonekane, Yesu kadhihirike kwa uweza wako mkuu. Thibitika katika maisha yetu, nasi twajitiisha chini ya mkono wako, tukiomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi kwa utukufu wako Bwana. Tusamee madhaifu tuliokuwa nayo, tusamee yale ambayo tumetenda, tusamee kutokuamini kwetu. Sisi ni wanadamu, tumepungukiwa, lakini unaweza kutujaza. Asubuhi ya leo Bwana, ikatambulike kwako kwamba wako watu mahali fulani, mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule, mtoto yule anayehitaji kujazwa. Ni wewe utakayetujaza, na ukatujaze leo kwa utukufu wako, kwa uweza wako, kwa mamlaka yako, tukaishi chini ya uweza wako na tukaishi juu ya kiwango kilichotugandamiza. Tukakae Bwana katika utukufu wako, sawa sawa na Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Sante kwa uaminifu wako. Wacha siku ya leo ikaseme neema, ikaseme ushindi, ikaseme utukufu katika maisha yetu na familia zetu. Ulinzi wako ukawe pamoja nasi na familia zetu na kanisa lako na watu wote Bwana. Heri yako ikawaangukie ili wakapate kuona nuru yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.